Ukachagua tabia ukawa masikini, ukachagua tabia ukafanikiwa. Kwa hiyo nataka nizungumze habari ya tabia. Hata nyinyi walimu mnatufundisha habari ya tabia. Kwa mfano, tunaposema tabia, nataka nizungumze tabia kama saba za watu, tabia saba za msingi za watu wenye maono ya ufanisi na mafanikio ya kiuchumi. Kwa ufupi, nataka nizungumze tabia saba zinazoweza kukudrive kuwa na ufanisi na ukafanikiwa kiuchumi. Mwalimu wangu hapa amejishika tama kweli. Wala usiwaze sana mwalimu. Kwa hiyo zile tabia, nyie walimu mnajua tunapozungumza tabia maana yake ni nini? Si ndio? Ni kile kitu ni kile kitu ambacho anakifanya mtu halafu inakuwa mazoea yake. Kwa mfano, kuna mwingine kila saa 11 anaamka. Baadaye inakuwa tabia yake. Kuna mwingine kila ukija mtihani lazima atengeneze kimondo au nondo, anaficha chooni. Kwa hiyo inakuwa tabia yake, haamini kana kwamba anaweza kufaulu tu bila kuangalizia. Wakati nachukua digrii yangu ya pili, kuna mtu alishawahi kumeza karatasi nzima. Sikuamini kama ilimezeka sijui namna gani. Alimeza kabisa, amekamata akaikunja akaimeza. Dada mmoja akasema mtafutieni maji ya kunywa. Lakini alifaulu, alifanya vizuri. Lakini maana yake kwamba ilikuwa ni tabia yake. Hiyo ndio maana ya tabia, si ndio? Tukija habari ya neno uchumi, na tafasiri maneno kwenye kichwa changu hapo cha somo. Uchumi, usiwaze kitu kikubwa sana. Mtu akisema tu uchumi mpaka anashtuka kwenye kiti. Wakati mkuu wa mkoa yuko hapa nilisema pia. Yaani mtu ukimwambia tu tunajifunza uchumi, mwingine anasema taweza. Ni very simple definition ya uchumi. Uchumi ni namna ya kutumia rasilimali ulizonazo ziwe chache au ni nyingi. Basi kwamba unatumiaje kile unachokipata. Kama ni kichache unakitumiaje kizae kingine. Basi hiyo ndio uchumi. Wengine wanasema mapato na matumizi, kwamba zile rasilimali ulizonazo unazitumia. Hata afya ni uchumi. Hii afya ni uchumi. Unailindaje hii afya izalishe? Ndio maana wanasikitika sana kijana unakuta naye mjini anaendesha pikipiki kaachia kifua. Unajiuliza hivi huyu akiugua kifua, yaani ameachia na mikono, yaani anatembea kifua, pikipiki yake iko kwenye 120 lakini kifua kiko wazi. Maanake ukiugua kifua utazalisha. Ndio mnaanza kupeleka kesi na ni special case. Nihamishieni mjini, mimi nikae karibu na hospitali hivi. Maanake uzalishaji unashuka. Kwa hiyo cha kwanza kwenye uchumi, linda afya. Usinywe pombe zile za kwenda kubadiliza zinachoma mpaka maini. Ukifeli figo, ukifeli ini, basi uzalishaji unasimama. Kwa hiyo hiyo ndio maana ya uchumi, kwamba unatumiaje rasilimali chache, unatumiaje huo mshahara mdogo ulionao uweze kukuzalishia tena. Kwa hiyo tunapokuwepo hapa tunajiuliza, na ukiangalia hapa karibu wote tumetoka background za kawaida. Mimi ninaanza darasa la kwanza, sijui Kiswahili. Naanza darasa la kwanza, daftari mimi nilikuwa nasomeshwa na babu, analikata katikati, naandikia huku, naandikia na huku, anapewa baba mdogo, tulikuwa tunalingana naye, tunaenda wote shule. Kwa hiyo tuko wote, naona katika nchi yetu hii sehemu kubwa tunatoka the same level. Kwa hiyo Hata hii elimu unayoipata ni rasilimali, kaitumie vizuri, ikuzalishie. Tunategemea kwa mfano sasa ukimaliza wewe hapa shule, hata kama utasema nikawe mkulima, utalima kama yule mwanakijiji utakayemkuta kule. Wewe utalima tofauti, si umepata? Kwa hiyo tujifunze hizi tabia. Cha kwanza, tabia ya kwanza ya watu wanaotaka mafanikio au wenye mlengo wa mafanikio ni watu makini. Sema makini. Yes, katika kila jambo. Yaani mtu anayetaka kufanikiwa kiuchumi yuko makini kwenye kila hatua. Mbona huko soda hazijafika au bado zinakuja? Zinakuja. Yuko makini kwenye kila hatua. Kwa hiyo watu wenye tabia ya kutaka kufanikiwa ni makini. Kwa nini? Hii ni tabia ya wajibu binafsi juu ya maisha yako. Chukua wajibu juu ya maisha yako. Maana yake kwamba unakuwa makini kwa sababu hakuna aliye na wajibu juu ya maisha yako isipokuwa wewe. Si baba, si mama, si dada, si nani, isipokuwa wewe. Kwa hiyo walimu huwa makini kwenye kila hatua. Unafundisha kuwa makini. Hata kwenye kuoa unakuwa makini. Naoa kiumbe gani? Maana unaweza ukaoa Al-Shabaab kila eneo. Na ndiyo maana hata unapokuja kwenye swali unachagua rafiki. Chagua rafiki, hata ukipata faulu unasema kweli huyu ndio alikuwa rafiki. Si unachagua rafiki, baadaye unapata faulu unasema huyu anifanya. Ndio maana watu, kwa sababu una kitu unataka kukifanya mbele. Kwa hiyo kuwa makini kila eneo. Kwenye urafiki kuwa makini. Kwenye kuchagua si nani,